Mtazamaji, nina swali ya kuuliza kwamba hao watu ambao wanatuongoza, hao viongozi ambao wanatuongoza, je, wanaamini ya kwamba Mungu yupo? No, ni swali tu nimeuliza. Do they really believe in God, like wanaamini ya kwamba Mungu yupo? Kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba mtu ambaye anaamini ya kwamba Mungu yupo, ni Mungu ni muumba mbingu na nchi, ametuumba sisi sote, anaweza akachukua maisha ya mtu, alafu baada ya kuchukua maisha ya watu unapata kwamba yeye yuko sawa. Like the person is not even bothered that people have lost their lives. The person is not even bothered that people have been killed. He doesn't even care. So nazungumza hivyo kwa sababu kama ulitazama ile documentary, my friend, ile parliamentary blood parliament, that documentary tells a lot about these leaders. And then nakuja napata kwamba wale vijana, wale watu ambao walifanya hiyo documentary wanashikwa. So okay, wanashikwa juu ya nini? Mtu anashikwa na already the documentary is out, watu washaitazama. So kuwashika ilikuwa inasaidia na nini? Ndio swali tu. Okay, wewe umewashika. Kuwashika imekusaidia nini? Kwa sababu the documentary is already out. Alafu wewe unawashika. Where are you taking them to? People have already seen what happened. Watu tayari washatazama, washaona kile ambacho kilifanyika. Kile ambacho waliandika tayari kimeonekana na kila mmoja. So wewe mwenyewe kuandika, the video has even gone to millions. Million views. People have watched it over a million times. Sasa wewe unawashika sasa hivi unapeleka jail, sijui wapi, sijui remand, sijui kesi, alafu ndio unakuja like seriously, this is the rogue government that we have never seen. Mtazamaji, kabla sijazungumza kwenye kitu kwa kitu ambacho nataka kuzungumza, wacha nikukumbushe tu kwamba unaweza kuchukua sekunde yako moja ama zako mbili, uende chini kwenye sehemu maoni, uweze kuniambia maoni yako ni gani unatazama video hizi, na vile vile ikiwa tunakutana kwa mara ya kwanza, usikose kuchukua sekunde yako kubonyeza alama ya subscription, ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kupata. Vile vile siwezi nikakosa kuwashukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii, na usisahau pia kuniambia unatazama ukiwa wapi. Sasa leo hii mtazamaji, baadhi ya viongozi wameenda kule upande wa Western. Wabunge, I think parliament is on recess if I'm not wrong. It started yesterday. So najua ziwa na they normally go for inakuwa something like 4 weeks, that is 1 month. Probably najua watarudi next month. Na wakirudi next month kile ambacho wataanza nayo ni the finance bill. So kuna huyu mhubiri ambaye anaambia viongozi ya kwamba mambo na kanisa, yani anagusa sana mambo na kanisa, na anaambia viongozi ya kwamba waache kufanya wa Kenya waogope, yani waache they should stop turning Kenyans away from God. Because okay, jinsi ambavyo wanatuambia ya kwamba Kenya is a country of God, God loves Kenya. Okay, if God loves Kenya, why can't you also do things which are needful, the needful thing, things that are necessary, which shows that you too love God the same way Kenya love God. Kwa sababu yale mambo ambayo mnayafanya nyinyi kama viongozi, mnapaswa kuketi chini mjiulize kwamba okay, this thing that we are doing, this thing that I'm doing as a leader, this thing that I'm doing as a president, as a member of parliament, or as a senator, or as a governor, how is it going to affect that person, the other person? And suppose I was the same, that person, the other person, how will it affect me? You see? Okay, Biblia yenyewe inasema kwamba we should love our neighbors as we love ourselves. But our viongozi, do they even love us as they love themselves?
You people who sit in houses that make law, majority of you, you are Christian, if not Catholics. Please, don't push God away from Kenyan people. Msisukume Mungu nje ya Wakenya. Na ninyi muko hapo kama Gamaliel. Na ninawaomba, tumekuwa kwa workshop nyingi ambayo institutions za kanisa zinalengwa na zinakandamizwa, right from the mission hospitals to our private schools. I am a director of Christ the King Primary School, and Senator Sifuna alichukua watoto wa Christ the King, Father Wostra, part of them were from Moi, DEB, they came to the Senate. And you could see brilliant, brilliant minds. And we toil, we sacrifice as a church to make sure that our children get quality education.
Wewe ukijaribu kuangalia hao viongozi, do they really love us Kenyans as the way they love themselves?
Kwa sababu ingekuwa wanatupenda jinsi ambavyo wanajipenda wenyewe, basi kuna mambo mengi sana ambayo wangeacha kuyafanya for the sake of Kenya. Jambo la pili, mtazamaji, Wamuchomba. Nimesikia Wamuchomba akizungumza na amesema jambo fulani ambalo ningependa nilizungumzie kwa njia mbili.
Gen Zs are just fighting amongst themselves, and that really depresses me. I see the way they fight amongst themselves. They actually don't know where they are going. And you know what I keep telling, and I have a Gen Z in my house, I keep telling them, you can't be fighting each other because so-and-so said she wants to become an MP, so you start bashing her. You can't be fighting so-and-so because he's joined a certain political party and start bashing him. Oh, he has betrayed us. Where did you want him to go? Because you said you are leaderless.
Fair question.
You said you are not political. You just want transparency and accountability. Are you going to get transparency and accountability from the air? No. You have to peg yourself somewhere. Hata mbuzi ikikula nyasi lazima ifungwe kwa kamuti. You have to peg yourself somewhere for you to be able to press for what you want. So it cannot be that these girls and boys are just typing on social media, but they don't mobilize themselves into a political party. They don't want any one of them to join a political party. They don't want anybody to declare that they want to become senators, governors, women rep, MPs or whatsoever. Mmoja akitoka hivi Morara anagongwa. Kale kangine kanaitwa sijui Makore, Makuore, that one kanagongwa. Kale kengine kanaitwa Wanjiru Wajira kanagongwa. So what do you want to become? How do you want to achieve when you have no leaders? Number two, there is no army battalion that ever went to fight without a general. You are an army battalion that has no general. And
Njia ya kwanza, Wamuchomba anasema kwamba Gen Zs are a disappointment to her. Like Gen Zs really disappointed or disappoints her. Because Gen Zs fight each other. Ya kwamba Gen Zs wanapigana wao wenyewe, mara sijui mtu ameingia kwa party fulani, mara sijui ameingia kwa party fulani, which is not wrong. Na so mimi nina swali tu hapo. Okay, Wamuchomba, okay, tunajua vizuri kwamba Gen Z said that they are partyless, they are leaderless, blah blah blah, all that. And then all of a sudden they started fighting people who are joining the government, those who are joining the parties. Wakati ambapo Gen Z walikuwa wanasema kwa partyless or leaderless, alafu hawa vijana watu kama kina Kasmuel na kina Morara wanaingia wanajiotoa kwamba hao ni viongozi, alafu Kasmuel anaenda kwa ODM. Akishaenda kule anaenda anasema kwamba ameingia ODM ili akatetee vijana. Ameingia kule ili akatetee vijana. Unajua kuna jambo hapa ambalo lazima sisi pia tuelewe. Ya kwamba wakati ambapo mwanasiasa yeyote amekuja kwako kuomba kura, that person is not asking for votes for your sake. He is asking for votes to benefit himself or herself. So the moment mtu anatoka anaenda anaingia kwenye siasa ama anaingia kwenye serikali, huyo mtu ameingia kwenye serikali kwa sababu anajua kwamba pale ambapo ameingia kuna jambo, kuna kitu ambacho anaweza kapata pale. So let us stop this narrative of, oh, mara Gen Z wamefanya nini, mara sijui they are disappointment. If they disappointed you, if they didn't, in fact they didn't even ask for anything from you. So I think the best thing that should be done is that our wanasiasa, let them do what they need to do. Let them, okay, tunajua vizuri kwamba for change to come there must be leaders. And hata kama kuna hata kama unajaribu ku argue that wa maGen Zs wanakataa na watu wengine wameingia kwenye siasa. My question is this. Wakati ambapo mtu anaingia kwa party fulani ama kwa chama fulani, kuingia kwa chama si mbaya, lakini kwa nini uingie kwa ile chama ambayo inaumiza mwananchi? Ina swali, kwa nini uingie kwa chama ambayo watu wanajua kwamba this party, this political party is serving the interest of the politicians, not the interest of Kenyans? Mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa. Ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Nikupea nafasi nawe pia uniambie maoni yako ni gani. Vile vile unaweza ukaniambia ukiwa wapi. Ukiwa Kenya, uko pande gani ya Kenya? Uko Nairobi, uko Mombasa, uko Busia, uko Kitale, uko Malaba, uko kule upande wa Turkana, uko Pokot, uko wapi, pale popote tu. Wale pia wako Tanzania, Dubai, Uganda, ni vyema mniambie. Na wale pia ambao wako hapa Somalia na Ethiopia. Nashukuru sana watu kama kina Dan Lukorito, asante, watu kama kina Professor Fred Ogola, naona mshaanza kuingia. Karibuni sana. I really love you guys.
For the support and all that. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.